Naam, ni Kurunzi ya Mlimani TV ambapo kila siku ya Alhamisi tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana na siasa. Na leo tunazungumza kuhusiana na nafasi ya mwanamke katika siasa. Tunafahamu kwamba watu mbalimbali wamekuwa wakishiriki katika shughuli mbalimbali za kisiasa, lakini je, vipi kuhusiana na ushiriki wa mwanamke? Na leo niko na Tunu Simba ambaye yeye ni mjumbe wa Secretariat ya Jumuiya ya Wanawake CUF Taifa. Yuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia kwa uzuri kabisa kuhusiana na mada hii ya leo. Lakini nikufahamishe tu kwamba jina langu naitwa Shaaban Maulidi, nikuombe tuwe pamoja kuanzia sasa mpaka pale nitakapokupa mkono wa kwaheri. Na tayari Tunu tuko naye hapa. Habari Tunu?
Nzuri.
Mzima?
Tunamshukuru Mungu.
Mambo yanasemaje?
Salama kabisa.
Tulikuwa tunazungumza hapa awali kabla hatujaanza kipindi, kana kuuliza kwamba unajua kuna watu wanashiriki siasa.
Mm.
Sasa unapokuwa unashiriki siasa tayari jamii inakuwa na mtazamo na wewe tofauti kidogo. Aidha kuna wengine wanadhani unafuata maslahi, wengine ndio hivyo labda wanataka nafasi ya uongozi ama kujulikana.
Mm.
Wewe kwa upande wako, baada ya kuamua kujikita katika siasa, mtazamo kwa watu ulikuwaje, ukizingatia pia ni mwanamke?
Siasa mimi kwanza binafsi nimeingia katika siasa na kwa sababu tu nimevutiwa na sera za chama cha wananchi CUF, CUF. Kwa hiyo kuvutiwa na sera zao ndio kimenipelekea moja kwa moja kuingia katika siasa na moja kwa moja kuingia katika chama hiki. Lakini watu wananiangaliaje mimi? Watu wananizungumziaje mimi kuhusu kuingia katika masuala ya kisiasa? Jamii kama jamii, ukizingatia na siasa sasa hivi ilivyo, siasa sasa hivi yani ina changamoto sana yani kupita maelezo. Kwa mtu anavokaa kule afu anakuona wewe unaingia katika siasa, inafikia hatua anajiuliza maswali mengi. Inafikia hatua ananihoji hata mimi, unawezaje wewe kuingia katika siasa na kushiriki masuala ya kisiasa na hali ya kisiasa sasa hivi ilivyo. Lakini binafsi kwa sababu nimeshapenda na moja kwa moja naona yani naona faraja kabisa katika kushiriki katika masuala ya kisiasa, lakini kwa sababu lengo kuu ni kukipigania hiki chama ambacho nakipenda mimi na naamini sera zake nimezikubali kwa upande wangu kiweze kushika madaraka.
Sawa, sera zake umezikubali ili kiweze kushika madaraka, lakini vyama viko vingi, kwa nini uliamua kuchagua CUF?
Ni kweli kama nilivyotangulia kusema kwamba sera za chama za CUF zimenipelekea mimi kukipenda chama na katiba yake.
Lakini Tunu, tunazungumza na wanasiasa, sawa, tunazungumza na wanasiasa wengi kutoka vyama, kila mtu kwenye chama chake anavutia kwake, na kila mtu anajaribu kutuonesha kwamba chama hiki ambacho nimekichagua mimi ndo kina sera nzuri, lakini baadaye mambo yakiwa ndivyo sivyo, akihamia chama kingine atakwambia nimevutiwa pia na sera za huko. Lakini kwa nini wewe mpaka leo hivi unaendelea kukaa kuishi na CUF ambayo tunafahamu sehemu ambayo imepitia katika misukosuko, katika mitikisiko, kama ni meli basi ilikuwa inapigwa na dhoruba karibia izame, lakini bado mpaka leo umeishikilia CUF?
Hii yote kwa sababu kama nilivyotangulia kusema kwamba sera zake ndio zilizonifanya mimi niingie chama cha wananchi CUF. Lakini kabla sikuingia katika chama cha wananchi CUF na kusikiliza sera zake, nilisikiliza vyama vyote sera zao, lakini hiki kimenivutia. Kwa kitu ambacho kimenivutia kutoka kidogo kunakuwa na ugumu kwa sababu kimenivutia sera. Umeona? Sasa kuna tofauti. Binafsi sikushikwa mkono na mtu katika kuingia katika chama hiki.
Nikajua labda yuko baba huko, yuko nani.
Ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo hapana. Tena ni kuna utofauti mkubwa. Mimi mamangu alikuwa CCM. Mamangu alikuwa CCM, lakini mimi binafsi, lakini na familia kwa ujumla asilimia kubwa tumeingia CUF. Kwa hiyo sikuingia kumfuata mtu, na kama ni kumfuata mtu ningeingia CCM kwa ajili ya mama yangu yupo kule. Lakini nimeingia kwa mapenzi ya chama hiki kutokana na katiba yake imetulia. Na hata umezungumzia mgogoro. Mgogoro ulipita hapa, lakini kupitia katiba yetu hii ambayo imetulia na ni katiba ambayo imetusaidia sisi kusawazisha huu mgogoro. Yaani mgogoro wetu umeenda, tumeenda hadi mahakamani, lakini tumekuja kufaulu kupitia hii katiba yetu. Ndio tumerudi kwenye katiba, lakini tukasema basi msimamo uko hivi. Kwa hiyo katiba na sera zetu, lakini pia hicho ndio kilichonifanya mimi nibaki, niingie kwenye kichama na nibaki, na sidhani kama nitatoka. Yaani wazo hilo sina na sifikiri.
Na mtazamaji, ni Tunu Simba, ni Simba huyu anazungumza na anaunguruma hapa kupitia Mlimani TV. Tuko naye katika kipindi cha Kurunzi. Mimi naitwa Shaaban Maulidi. Tayari tumetazama tu kwa muktasari nini ambacho kimemsukuma kwenda katika siasa, lakini tu sio siasa, lakini pia ni katika chama cha siasa. Nazungumzia chama cha wananchi CUF. Haya, najua kilipopita kila mtu anafahamu, na mpaka sasa hivi kulikuwa kuna kafu kama mbili, lakini wewe umeniongezea ya tatu pia. Kafu ya Maalim, kafu ya profesa, alafu umeniambia kuna kafu katiba. Haya mambo yakoje kwanza?
Asante. Yaani CUF ni moja. CUF ni CUF katiba. Kwa hiyo hakuna CUF ya Maalim wala CUF ya profesa. CUF ni katiba. Na ukiangalia hayo lazima uyumbe. Kwa sababu nasema hivyo, binafsi mimi nimetangulia kusema kwamba nimefuata katiba ya chama cha wananchi CUF. Kwa maana hiyo, kama unakumbuka Mheshimiwa Mwenyekiti CUF Taifa, Mheshimiwa Ibrahim Haruna Lipumba aling'atuka nafasi yake ya uongozi kwa sababu zake za msingi ambazo yeye anazijua na sasa tunaziona. Kwa hiyo alivyoondoka, kwa sababu mimi nilikuwa nakipenda chama, niliendelea kubaki kwenye chama. Lakini baadaye amerudi kwa katika nafasi yake ile kupitia kipengele cha katiba na Maalim akaondoka, lakini
Kupitia katiba hiyo hiyo pia sina mruhusu katiba si haimfungi mtu kwamba akae kwenye chama miaka yote.
akimfungi. Kwa hiyo na Maalim pia alivyoondoka, aliyekuwa katibu wetu mkuu, nimeendelea kubaki kwenye chama. Na mpaka sasa nipo kwenye chama. Chama ni katiba, chama sio mtu.
Hakika wewe ni Simba kweli kweli, lakini mtazamo wako sasa kuhusiana na ushiriki wa wanawake katika siasa, tukirudi kwenye mada yetu ya msingi.
Ushiriki wa wanawake katika siasa kwa yani uchache au
Kwa ujumla, yani kwa Tanzania, ukijaribu kutazama wanawake wanavyoshiriki katika shughuli za kisiasa, unaonaje? Wanashiriki kwa kiasi kikubwa, kwa kiasi kidogo, wanashiriki vizuri ama namna gani?
mimi niseme wanawake wanajitahidi kushiriki katika siasa, ila kuna utofauti kidogo ya wanawake na wanaume katika ushiriki wao.
Na wanaume.
Huwa wanawake hawaonekani kwa sababu wanakuwa hawana uthubutu wa kugombea nafasi mbalimbali. Kwa hiyo ndio inasaidia wanawake kutokuonekana kwenye siasa, lakini wanawake wapo na wapambanaji wazuri tu katika siasa
Sawa, na wanawake hao hao katika kupewa nafasi kwenye hivi vyama vya siasa, unaiona wapi nafasi yao?
kupitia serikali au chama.
Yani vyama vya siasa tunafahamu, mbali na CUF tunafahamu tuna ACT Wazalendo, tunafahamu tuna NCCR Mageuzi, tunafahamu tuna Chadema, tunafahamu kuna CCM, kuna TLP. Katika vile vyama ama tu umo umo kupitia CUF, wanawake wanapewa nafasi kwa kiasi gani? Mbali na wenyewe kwenda, lakini chama kinawathamini kwa namna gani wanawake?
Chama cha Wananchi CUF kinathamini kwa asilimia kubwa kabisa wanawake, kwa sababu kuna nafasi mbalimbali ambazo za upendeleo pia wanawake wamepewa katika chama. Mfano, kuna jumuiya ya wanawake CUF Taifa ambayo inaongozwa na wanawake wenyewe peke yao. Kwa hiyo kupitia hiyo jumuiya wanawake wanapata nafasi za kuongoza. Lakini pia kwenye chama mama. Kwenye chama mama, yani namaanisha kwenye CUF yenyewe, kuna katika uongozi, katika yule mpangilio wa kiuongozi, pia bado kuna wanawake mule na kuna nafasi za lazima mwanamke awepo. Kwa hiyo pia chama kimemjali mwanamke katika chama, yani apate nafasi ya kuongoza katika nafasi mbalimbali kuanzia tawi, kata, wilaya mpaka taifa.
Wewe ni mjumbe wa Secretariat ya Jumuiya ya Wanawake CUF Taifa, na umesema hapa kwamba inaongozwa na wenyewe, hiyo jumuiya ya wanawake inaongozwa na wanawake wenyewe. Vipi kuhusiana na maamuzi yanatoka juu?
Maamuzi.
Yani kwamba kama jumuiya ya wanawake inaamua kitu fulani, lakini lazima ifuate mwongozo kutoka juu, ama kama jumuiya inakuwa ina maamuzi yake bila kuingiliwa na
Yani kama jumuiya ina kanuni. Kuna kanuni ya jumuiya. Kwa hiyo jumuiya inajiongoza yenyewe kupitia kanuni, lakini lengo kuu ni kujenga chama.
Ni kujenga chama.
Kwa hiyo inajiongoza yenyewe kupitia kanuni yao.
Sawa, na tunazungumza hapa tukienda kwenye uhalisia ni kwamba idadi ya wanawake ambao wanashiriki kikamilifu katika siasa. Siku moja nilikuwa naongea hapa na Idi Mkanza, lakini vile vile niliwahi kuongea na Baraka, yule ni diwani wa kata ya Mbuyuni pale, akawa ananiambia kwamba Kigogo Mbuyuni ya, akawa ananiambia kwamba CUF inatambua nafasi ya mwanamke, lakini vile vile siasa haimwachi mtu.
Kigogo.
Maisha ya binadamu tu kwa ujumla ni siasa. Kwa hiyo kwa ujumla wanawake wanaweza kuwa wanashiriki kwa wingi kwenye siasa, lakini wale wanaoshiriki kikamilifu katika shughuli za kisiasa inaonekana bado ni wachache. Wanakutana na nini? Nini kinawasibu mpaka inakuwa hivyo?
Ya, hiyo ipo, lakini chama cha wananchi CUF kwa sababu inamtambua mwanamke anao uwezo wa kuongoza, na mwanamke sehemu ambapo yoyote ambayo anasimama mwanamke lazima maendeleo yawepo, kwa sababu mwanamke anakuwa karibu sana na wale ambao anawaongoza, ukizingatia hata huko kwenye familia. Kwa hiyo juzi panapo mwezi huu wa 8, Agasti 24, kulikuwa na semina ya wanawake ambayo iliongozwa na makamu mwenyekiti wa jumuiya ya wanawake CUF Taifa, Mheshimiwa Kiza Mayeye ambaye ni mbunge pia wa mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo wanawake walipata semina ya uongozi na baadhi ya changamoto ambazo wao wanaziona kwenye siasa, labda kwenye uongozi, ili waweze kuthubutu kugombea, zilitatuliwa siku hiyo, walipewa mafunzo ya kutosha, na mgeni rasmi alikuwa katibu mkuu wa CUF Mheshimiwa Khalifa Suleiman Khalifa. Yaani hapo inaonyesha kabisa kwamba chama kinasapoti sana wanawake ili waweze kinawasapoti sana wanawake ili waweze kugombea katika nafasi mbalimbali kuanzia serikali ya mtaa, lakini mpaka udiwani na ubunge na kadhalika.
Na vyama vingi mbali na CUF tu, na CUF na chenyewe kimo, lakini pamoja na vyama vingine, nafasi kubwa kubwa zile za jumla za uongozi wa jumla mara nyingi zinaangukia kwa wanaume. Ni kwamba wanawake hawataki kushiriki nafasi zile, ama mfumo katika vyama ndio uko hivyo, unaonyesha kwamba mwenyekiti lazima awe mwanaume.
Hapana, yani hata katiba haijasema hivyo kwamba eti mwanamume ndio awe mwenyekiti, lakini pia hata mwanamke anaweza akaongoza, isipokuwa kama nilivyotangulia kusema ni ule uwezo, uthubutu wa wanawake tulikuwa hatuna. Umeona? Kwa hiyo hii ndio inapelekea nini mfumo dume ambao ndio sasa hivi tunapambana nao. Na kwa kuliangalia hilo na kwa kuona kwamba kuwa kweli wanawake kwamba wanaweza, chama ndio maana kinawaandaa hivi sasa wanawake ili waweze kushiriki katika nafasi mbalimbali, na ndio maana semina kama hizo zinatolewa, za semina za uongozi, mwanamke aweze kujitambua, kwa sababu mwanamke anaweza, isipokuwa yeye mwenyewe tu anakuwa hajiamini. Kwa hizi semina zitamsaidia yeye kufanya nini? Kuweza kujitambua kwamba kumbe na mimi pia naweza.
Na katika hizo semina ambazo unazozizungumza zinatolewa na CUF kwa ujumla ama jumuiya ya wanawake?
Kama jumuiya ambapo ni wajibu wake kutoa semina au kuwahudumia wanawake, ni jumuiya ya wanawake. Kwa hiyo ni kama jumuiya ina haki, lakini pia hata chama kwa ujumla wao huwa wanajumlisha wanawake na wanaume kuweza kuwapa semina ili kuwaboresha zaidi na kuweza kujiamini.
Sawa, najua tunaelekea katika uchaguzi. Kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini baadaye tutaingia katika uchaguzi mkuu mwaka 2020. Mara kadhaa na mara nyingi, mbali tuna nafasi, kabla tujafika kwenye nafasi zile za kugombea, hii nafasi tu ya ushiriki wa kawaida, wanawake wamekuwa ni watu wa kupewa kanga, kupewa hivi ili tu wakapige kura. Sasa hivi jumuiya ya wanawake pale CUF mnafanya jitihada gani kuongeza uelewa kwamba mtu asije akakurubuni kwa kanga ili tumpigie kura?
Ya, hilo lipo, na kutokana na hayo kikubwa ni changamoto ya kimaisha. Hiyo ndio inampelekea mtu aweze kurubunika. Lakini kama jumuiya ya wanawake CUF Taifa, hilo tumeliona na tumewaona, tumeanza kuwapa mafunzo ya ujasiriamali kwa vitendo. Kwa maana wiki iliyopita tuliwapa mafunzo ya kutengeneza sabuni, lakini na Jumamosi kesho kutwa pia tushawatangazia wakina mama wanawake waweze kupatiwa mafunzo ya utengenezaji mafuta ya mgando, alikadhalika mabatiki, yani ile ili mradi waweze kupata uchumi, waweze kujimudu kimaisha. Na hii ndio itawaondolea wao kuweza kuondoa hii changamoto ya rushwa kwao na kuona kwamba ni kitu cha kawaida, hata mimi naweza nikamudu kununua hizo kanga na t-shirt na kadhalika.
Akili, nguvu pamoja na nyenzo ndio kitu ambacho kinaweza kuleta maendeleo, na tuko na Tunu Simba. Simba akizungumza hapa, lakini Simba akiunguruma ndani ya Mlimani TV katika kipindi cha Kurunzi, tukizungumzia kuhusiana na nafasi ya wanawake katika siasa, na yeye ni mjumbe wa sekretariat ya Jumuiya ya Wanawake CUF Taifa. Ana nafasi kubwa kidogo na tunazungumza naye hapa, lakini anaendelea kutueleza. Nikirejea kwako Tunu, tunazungumzia pia uchaguzi ambao unakuja. Na siku moja nilikuwa nikisikiliza kwenye kituo kimoja hivi, kasikia kwamba kuna maandalizi, watu wanaanza kuandaana. Ilikuwa Zanzibari huko, nafahamu pia CUF inafika mpaka Zanzibari kwa kiasi kikubwa. Wanahamasishana sasa wanawake.
Yeah.
Hapo umetuambia kwa upande wa ujasiriamali wapate kipato, lakini wakawa wanahamasishana kwamba wanawake tujitokeze tugombee katika hizi nafasi.
Yeah.
Vipi jumuiya ya wanawake CUF mnafanya hiyo kazi sasa hivi?
Ya kuhakikisha wanawake wanajitokeza.
Wagombee sasa.
Ya, hiyo kazi tunafanya na sio kuwahamasisha tu wagombee. Yaani kama jumuiya ya wanawake CUF Taifa ipo tayari kutoa ushirikiano kwa wanawake wote, na tumewaeleza, tuliwapa semina kwamba wawe na uthubutu, waweze kugombea. Kikubwa tu wajitathmini katika maeneo ambayo wanaishi, wanakubalika kwa asilimia ngapi. Lakini pia tutawaita tena kuwaongezea ujasiri zaidi, lakini pia na kuwaunga mkono kwa hali na mali. Kama jumuiya itamsapoti mwanamke yeyote ambaye anathubutu kugombea, iwe kwa ngazi yoyote, iwe ujumbe, iwe mwenyekiti wa serikali ya mtaa na kadhalika. Kwa maana tutamnadi na kumwezesha hata kufanya mikutano. Kwa hilo tumeliazimia na tutahakikisha wenye mitaa mingi itachukuliwa na wanawake.
Sawa, hamuoni kama mnatangaza vita na wanaume?
Hamna.
Atawasikia bwana, nafasi yako sasa hivi nataka akae mwanamke pale, akaanza kujiuliza nataka mnipore jimbo ama kata yangu.
Kikubwa ni kukubalika. Kama eneo mwanamke anakubalika, tutamsupport aongoze, kwa sababu mwanamke ni rahisi kumfikia mwananchi chini na kuweza kumletea maendeleo zaidi. Tunawashauri hata wapiga kura watuchague, tunaweza. Lakini kama kuna sehemu mwanamume anakubalika, basi atatumia fursa hiyo, atapata mitaa. Lakini lazima tugawane mitaa mwaka huu.
Sawa, na ni aina gani ya siasa ambayo mnaihamasisha ndani ya wanawake wenyewe? Unajua tunafahamu kwamba siasa ina mapana makubwa na siasa pia ina uhuru. Nyie mnaitangaza siasa gani? Mnahamasisha siasa ya namna gani? Siasa safi ama siasa kwamba
Labda nikwambie tu, siasa ni demokrasia. Na sidhani kama, yani na ili tuchague viongozi ambao tunawahitaji katika maeneo ambayo tunaishi, amani lazima itawale. Sisi kama chama cha wananchi CUF, yani tuko vizuri kabisa katika kuhakikisha amani inatawala. Lakini pia bado tuko katika kupigania mitaa. Tuhakikishe mitaa yetu ambayo tumepata, kwa maana ni maeneo ambayo tunakubalika, iwe inarudi. Lakini pia tuweze kuongeza mitaa mingine kwa ajili ya maandalizi pia ya
Ndio.
uchaguzi mkuu, kwa maana madiwani, kuongeza viti vya udiwani pamoja na ubunge. Kwa hiyo amani itakuwepo, lakini pia tutahakikisha na sisi tunapata ile mitaa. Kama kwa masuala ya fujo si nini, mimi siamini hata yule mpiga kura unapofanya ile fujo, yule mpiga kura atakuja kupiga kura kweli?
Kuja itakuwa ni ngumu.
Hawezi kuja kupiga kura, kwa sababu sisi tunataka wapiga kura waje wapige kura. Na sisi tutadumisha amani na tutahakikisha amani inatawala katika yale maeneo, ili mtu awe na hamu ya kuja kupiga kura, lakini asije akahofia tena yani uhai wake, naenda kupiga kura alafu naenda kule naona kuna fujo, hawezi kupiga kura na ile kura unakuwa tuipate. Kwa hiyo tutahakikisha amani itawale, tutashirikiana amani iweze kutawala ili tuweze wapiga kura wetu waweze kupiga kura kwa amani kabisa.
Sawa, tunazungumzia ushiriki wa wanawake katika siasa kwa ujumla. Kwa hiyo tuna mada mapana pia ya kuweza kujadili. Kama jumuiya ya wanawake CUF pale taifa, mkiona wanawake wengine kutoka vyama vingine wamepata nafasi, wameshinda kwenye ubunge, kwenye kata, lakini katika nafasi zingine pia, mnalifurahia au mpaka wawe wa CUF ndo mnafurahia?
Yani Kwa chama, kwa maana ya chama gani? Ni chama hivi vya siasa vya
Tuseme vyama vya siasa. Sawa, kuna wanawake kadhaa ambao wanakuwa wanagombea. Wapo wa CUF wanagombea wanapata, wapo wa chama kingine pia wanakuwa wanagombea vingine tu, labda tuseme kama ni CCM, Chadema, ACT, wale wanawake wakipata, nyi kama jumuiya ya wanawake pale CUF mnafurahia na mnaweza mkawapongeza au mtawapongeza tu wale ambao wamekuwa viongozi kupitia CUF?
ya. Vingine vya upinzani. Okay. Okay. Labda tuseme hivi.
Mm.
Sisi ni jumuiya ya wanawake kupitia chama cha wananchi CUF.
Mm.
Kwa hiyo tunajenga nyumba moja, yani tunajenga taasisi yetu CUF. Kwa hiyo sisi hata kama tutapigana, tutapigania chama chetu.
Mm.
Hata ni mwanamke ambaye anatokana na chama chetu. Nje ya hapo kusimama mwanamke amesimama mwanaume, tutampigania mwanaume ambaye anatokana na chama chetu.
Mm.
Kwa hiyo ni jumuiya inayotokana na chama. Kwa hiyo hatuwezi kuwa ni wanawake, sawa ni wanawake, eti kwa sababu kukasimama mwanamke wa chama kingine tofauti na chama ambacho ndo kinachotulea sisi jumuiya ya wanawake, tukamsapoti.
Mm. Mm.
Hiyo itakuwa ngumu.
Na sio kumsapoti kwa maana kwamba mkampigie kampeni, mumpigie kura. Ndiyo, kulikuwa kuna mwingine pale, lakini yule tayari ameshapata, matokeo yametoka. Tunafahamu kwamba sio lazima kwenye kugombea pia sio lazima mtu ashinde, anaweza akashinda mtu mwingine.
Yeah.
Na tumeona kwamba baadhi hata ya wanaume wengine unakuta wanapongezana, lakini wengine wanakuwa bado hawariziki kwamba huyu kapata, bora ningepata mimi. Akipata mwanamke mwingine tu, hata kama nyie labda mlikuwa mjisimamisha pale mwanamke ama mgombea mwingine, sisi tunazungumzia tu kumuinua mwanamke huyo huyo mmoja, ile mtaichukulia kwamba kitu kizuri, kwamba wanawake tumeweza kuhamasika, tumeingia kwenye siasa, au ndio hivyo tu mpaka awe kafu?
Yani kwa sababu matokeo tayari yashafanyika, haijalishi iwe hatukusimamisha labda mgombea, lakini ameshinda mwanamke.
Mm. Mm.
Lakini si mwanamke tu, hata mwanaume yeyote atakayekuwa ameshinda tutampongeza, kwa sababu sisi lengo letu kuu, yani yule ambaye anaongoza atambue.
Mm.
Atambue kwamba anaongoza wananchi, kwa sababu siasa inaishia pale ambapo tayari ishapatikana kiongozi.
Mm.
Ameshapatikana kiongozi, siasa inaishia pale. Haijalishi wewe ni wa CCM unatakiwa utumikie vyama vyote. Haijalishi wewe ni wa CUF unatakiwa utumikie vyama vyote.
Vyama vyote.
Kwa hiyo tutampongeza yote ambaye atakuwa ameshinda, lakini iwe kihalali, isiwe kibabe.
Mm.
Hiyo itakuwa ngumu.
Sawa, asante sana Tunu Simba kwa kuwa hapa, lakini vile vile kwa kuendelea kutupa madini. Mimi naita madini ambayo tunakuwa tunayachimba hapa ndani ya Kurunzi ya Mlimani TV. Na kama kawaida ni kwamba maana ya kurunzi yenyewe kazi yake ni kumulika sehemu ambapo wewe huwezi kupaona, tunamulika mpaka huko. Na ndio maana leo tuko na Tunu Simba hapa tukizungumza kuhusiana na nafasi ya mwanamke katika siasa. Tumeweza kufahamu mambo mengi sana ndani ya CUF, lakini vile vile siasa kwa ujumla na kinachoendelea huko na kuelekea pia uchaguzi. Lakini tutazame sasa kuna umuhimu gani, tukianze kwa chama kwanza, mwanamke kushiriki kwa kiasi kikubwa, wanawake kupewa kipaumbele katika siasa, itakuwa ina umuhimu gani?
Ya, umuhimu upo, ni muhimu mwanamke kushiriki kwanza, kwa sababu utakapoingia kwenye siasa ndio utapata uongozi, kwa maana utapata fursa ya kuweza kugombea. Kwa hiyo bila kuwa kwenye siasa huwezi kupata fursa ya kugombea, kama tunavyotambua kwamba mgombea binafsi katika nchi yetu hakuna, mpaka utokane na chama cha siasa. Lakini kuna umuhimu wa mwanamke kugombea na kuweza kuwa kiongozi, kwa sababu wanawake
Kabisa.
tunaweza, lakini pia wanawake tukichukua, kuna tofauti kubwa sana. Yaani ni mpaka dakika hii kwamba wanawake ndo wamechukua nafasi chache kwenye kuongoza, wanaume ndo wana viti vingi, hususan madiwani, kwenye viti serikali ya mtaa mpaka ubunge.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukichukua yale maeneo machache ambayo wanawake wanaongoza, tunaona kabisa kwamba kuna utofauti mkubwa, kwa sababu mwanamke anaweza kuwa karibu na mtoto nyumbani, umeona, lakini atashindwa kuwa karibu na mwananchi wake ambaye anamuongoza.
Mm. Mm.
Ni kitu ambacho haiwezekani. Tukichukua mfano katika chama chetu tuna mama pale, Mheshimiwa Magdalena Sakaya.
Mm.
Mheshimiwa Magdalena Sakaya ni mbunge wa jimbo la Kaliua.
Kabisa.
Jinsi anavyoongoza wananchi wake, kwanza ule ukaribu ambao anakuwa nao, ule ukaribu peke yake inatosha kuwaletea wale kuweza kutatua changamoto zao, kwa sababu si uko nao karibu, ni rahisi kuzifikia na kuzitatua.
Mm. Mm.
Lakini pia licha ya kuwa karibu na kutatua zile changamoto, na ndo rahisi, inakuwa ni rahisi kuleta maendeleo, lakini ni mbunge ambaye yuko mbali na wananchi wake, ni ngumu. Sasa asilimia kubwa wanawake Tunaongoza kuwa karibu na wananchi wetu. Kwa hiyo tunaomba tu tuaminiwe, tuweze kuchaguliwa tunapothubutu katika maeneo ambayo tunathubutu, tuchaguliwe ili tuweze kuwa karibu na wananchi na kuweza kuleta maendeleo.
Kabisa. Magdalena Sakaya yeye ni mbunge kabisa,
Ni mbunge, sio viti maalum.
sio viti maalum. Nataka tuzungumze hii pia ya viti maalum. Wanawake wengi ambao unawakuta wako bungeni wanakuwa wanapitia nafasi ya viti maalum tofauti na wale wa kuchaguliwa moja kwa moja. Viti maalum inatosha kusema kwamba wanawake tunawapa nafasi katika siasa na katika uongozi? Inajitosheleza ile viti maalum?
Mimi naweza nikasema ule ni upendeleo ambao tumepewa kama wanawake, kwa maana ili na sisi tuweze kushiriki na tuweze kushiriki katika nafasi kama hizo. Lakini pia haitoshi, tunahitaji pia tupate na viti, ingawa tutakuwa tumewameza wanaume, maana sisi tuna viti maalum, lakini pia tukija kupata na majukwaa hayo, ubunge kupitia majukwaa, pia tunakuwa tuna nafasi hizi mbili, lakini itakuwa ni bora zaidi.
Mbili. Sawa, na najua mna nafasi sana kama jumuiya ya wanawake pale CUF kuweza kumshauri mwenyekiti wa chama cha CUF. Namzungumzia profesa, wenyewe wanamuita profesa mchumi msomi Haruna Ibrahim Lipumba.
Yeah.
Mnapata nafasi ya kumshauri mambo gani ambayo mara nyingi huwa mnamshauri?
Kuhusu maendeleo ya chama.
Maendeleo ya chama.
Kiukweli kama tunavyoona chama cha wananchi CUF tumebahatika kupata mwenyekiti. Kwa hilo tunashukuru. Ni mwenyekiti ambaye msomi na ni mwelewa, ni mwenyekiti ambaye anasikiliza hadi wanyonge. Kwa hiyo kiukweli tunapata fursa, tunazungumza naye, naye anatushauri mambo mbalimbali kama jumuiya, na ndio maana tunaweza kusonga. Lakini sisi wenyewe bila yeye hatusingeweza. Tunapata fursa, tunazungumza naye mambo mbalimbali kwa maana ya kuhusiana chama kama jumuiya na kutupa kipaumbele kama wanawake tuweze kushuka chini kuweza kuhamasishana ili viongozi, ili wanawake waweze kuthubutu na si kubana demokrasia katika chama. Hili pia mheshimiwa mwenyekiti CUF Taifa huwa analipigania kwamba anasema nataka wanawake, naamini wanawake wana uwezo huku chini, wainueni, waleteni waje kushika nafasi mbalimbali, sio kwenye serikali tu, lakini hata kwenye chama.
Habani demokrasia yeye kabisa.
Abani. Na kama unakumbuka katika semina ya wanawake, katibu mkuu CUF Taifa Mheshimiwa Khalifa Suleiman Khalifa alikuja na alisema nataka nitengeneze kina Sakaya walio wengi.
Kwa mfano pale ni Sakaya.
Kuna Sakaya mmoja, lakini nataka Sakaya wawe wengi. Ngazi ya juu sisi tunaye pale Sakaya, Mheshimiwa Magdalena Sakaya katika ni nafasi ya naibu katibu mkuu, lakini pia akipatikana mwingine akawa makamu na kadhalika.
Magdalena Sakaya.
Ndio maana akasema nataka kina Sakaya walio wengi, kwa maana wanawake wenye uwezo wapo, tuhakikishe tunawaibua sisi kama jumuiya, tuwalete ili kwanza wajiamini, ili waje kushika nafasi kama zile.
Sawa, kikubwa ni kujiamini tu ile kuweza kushika nafasi kama zile. Tulikuwa tunazungumza hapa mwanzoni kabisa, nikakuuliza kwamba ulipoingia kwenye siasa watu walikuwa wanakutazamaje. Kuna watu wakimwona mwanamke anaingia katika siasa, kuna namna ambavyo wanakuwa wanafikiri. Nafahamu unajua kwamba kumekuwa kuna kumfikiria tofauti mwanamke katika jambo lolote atakalofanya, awe ni dereva, awe ni mjasiriamali, awe mfanyabiashara, lazima kutakuwa kuna namna ambavyo watakuwa wanamfikiria tofauti. Unawaambia nini watu ambao wanadhani kwamba mwanamke bado hafai kushiriki katika siasa?
Mimi niwaambie tu wanawake wenzangu tushiriki katika siasa, kwa sababu siasa, utakapoingia katika siasa ndio unapata fursa ya kugombea na kuweza kuwa kiongozi. Lakini pia unapokuwa kiongozi inakuwa ni rahisi kuwapigania wenzio, wanawake wenzio. Unaona kama changamoto ambazo tunazo sasa hivi wanawake ni nyingi tu, asilimia kubwa wanawake ndio tunalea familia. Umeona? Kwa hiyo tutakapokuwa katika hizi nyadhifa, uongo tutakuwa tunasapotiana, tunasaidiana. Tunaweza kuwabusi na wanaume pia hawawezi, wanaume wanashindwa kututetea, yani kwamba wanaume yani kukaziana ili hasa. Mimi nampongeza Makonda ndo anajitahidi hili swala. Lakini kukomaliana sasa, jamani watoto zenu huku chini, yani tunasomesha wenyewe wanawake peke yetu. Kwa hiyo tusikae tukisubiria kuongozwa. Tunatakiwa tuinuke, tuweze kujiongoza na tuweze kuwainua vizazi vyetu huku chini, kwa sababu mama ndo mleaji na mama ndo mtu ambaye mwenye huruma.
Mara kadhaa umekuwa ukizungumza neno mama, na tunafahamu kwamba Kuna nafasi hiyo pia katika malezi ya kifamilia, kuijenga familia. Unakuta wewe ni mwanasiasa na muda huo huo unakuwa unahitajika katika malezi ya familia. Kwa ujumla, tukisema malezi ya familia sio watoto tu. Naamini mpaka baba pale lazima apate malezi na yeye, kwa sababu akienda ndivyo sivyo lazima tuende kumuuliza mama.
Yeah.
Kuna changamoto gani hapa siasa, hapa familia?
Kikubwa ni maelewano na familia yako, kwa maana mke na mume. Mume wangu ameniridhia na ameniruhusu kwa ajili ya shughuli za kisiasa. Na kikubwa ili aweze kuridhia ni uaminifu tu. Kwa mimi ni mama ambaye najitambua. Najitambua ni mama wa watoto watatu na nina mume wangu, lakini wote nawahudumia nahakikisha mtoto anapata elimu, anasoma, yani simtupi, nahakikisha anakuwa msafi, anaenda shule na kadhalika. Lakini na baba pia anaweza kupata haki zake. Naweza kuendesha yote kwa sababu ni mama ambaye najiamini na najitambua.
Safi sana. Lakini umemtaja Paul Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Tunajua kwamba yuko kwenye Chama cha Mapinduzi, lakini kwa mara kadhaa amekuwa akionekana yuko mstari wa mbele sana katika kuwapigania wanawake, lakini vile vile watoto. Jumuiya ya wanawake CUF, nyie kwa kiasi gani mnatazama kwamba kuna wanawake wa chini ambao wenyewe ndio wazalishaji wakuu katika familia, lakini vile vile ndio wana mchango mkubwa labda katika maendeleo ya uchumi kwa maana kwa taifa? Wale wao mnawatazama kwa jicho gani na mnapanga kuwasaidia nini?
Ya, na ndio maana tuna malengo na wanawake wa hali ya chini, na ndio maana tunafanya mafunzo mbalimbali ya ili mwanamama aweze kujimudu katika maisha. Kwa maana anaweza akawa mama labda na kutokana na hizi elimu zetu akawa ameshindwa kujiendesha, elimu yake ni ndogo lakini hana anachokifahamu. Lakini kutokana na haya mafunzo yetu ya ujasiriamali yatamfanya mama aweze kujitambua, aweze kutambua vitu mbalimbali, lakini baadaye aweze kujua mimi hapa natakiwa nifanye jambo fulani niweze. Kwa mfano umemfundisha sabuni, alikuwa hajui. Sabuni ni biashara ambayo ina mtaji mdogo, ni rahisi kuwawezesha, wakaweza wakatengeneza, wakawa wanauza, wakajipatia kipato, kwa sababu mama ndo amebeba mzigo mkubwa katika pia masuala ya usomeshaji. Lakini ni vitu mbalimbali, kuna batiki, kuna mafuta, yani ni vitu tofauti tofauti ambavyo tunawafundisha ili kila mtu ataangalia mimi nina uwezo wa kutengeneza kipi, ili aweze kutengeneza ajimudu katika maisha. Na hiyo yote kwa sababu ndo tunawatambua, tunawaangalia na hali zao ili waweze kujimudu, nini tuwafanyie.
Sawa, na kwa kiasi kikubwa kwenye nafasi hizi za uongozi katika vyama vya siasa, lakini katika sehemu mbalimbali, watu ambao wanakuwa wamesoma huwa wanatazamwa kwa jicho la kipekee zaidi, tofauti na wale ambao watakuwa na elimu ambayo si kubwa sana. Shule tunafahamu zipo zina wanafunzi. Kama jumuiya huwa mnapata wasaa wa kwenda kuwatembelea labda wanafunzi wa kike kwa ajili ya kuwahamasisha wafanye vizuri katika masomo yao, wahakikishe, kwa sababu kabla hujamhamasisha kuingia kwenye siasa, ina maana lazima uhamasishe afanye vizuri. Jambo hilo kwenye jumuiya ya wanawake CUF pale lipo?
Hilo jambo lipo, huwa tunathubutu kuwatembelea wanafunzi na kuwahamasisha yani katika masomo yao. Na ukizingatia hata juzi tumeweza kuwatakia maombi katika hawa ambao wanafanya mitihani ya darasa la 7, ili waweze kufanya vizuri zaidi, kwa sababu tunatambua elimu, elimu ndio kila kitu.
Mitihani ya darasa la 7.
Kwa hiyo hili lipo na huwa tunawatembelea, tunaweza kuwawezesha kwa jambo lolote ambalo tutakalokuwa tumejaliwa, japo kwa uchache.
Sawa, asante sana mtazamaji. Hii ni Kurunzi ya Mlimani TV na tunaelekea ukingoni kabisa mwa kipindi chetu kwa siku ya leo. Kama nilivyokuambia kwamba tuko na Tunu Simba ambaye ni simba anayeunguruma. Yeye ni mjumbe wa sekretarieti ya Jumuiya ya Wanawake CUF Taifa. Katika kumalizia sasa, katika mjumuisho wa kile ambacho tumekizungumza, lipi la kudokeza, lipi la kuongezea, ama lipi la kutilia msisitizo?
Mimi niwasisitize tu wanawake tuendelee kuthubutu, yani tusiogope. Kikubwa ni kujitathmini katika maeneo ambayo tunaishi, tunakubalika, tuthubutu, tunaweza, yani hata tusiogope, tunaweza kabisa. Kama tunaona kabisa jamii inatukubali, tuthubutu, tuchukue fomu nafasi mbalimbali tuweze kugombea, ili tuweze pia kujisaidia na tukusaidia wanawake wenzetu.
Sawa, kubwa ni kujitathmini, lakini vile vile kuthubutu na kuchukua nafasi hizo za uongozi, lakini vile vile kushiriki vema katika siasa. Ndivyo ambavyo anahitimisha Tunu Simba, mjumbe wa sekretarieti ya Jumuiya ya Wanawake CUF Taifa. Nazungumzia Chama cha Wananchi Taifa. Tuko naye hapa katika Kurunzi na mimi nimefikia ukingoni. Nikushukuru sana dada Tunu, hakika wewe ni Simba kweli.
Asante.
Na nikutakie pia majukumu mema ya kichama, lakini vile vile ya kifamilia.
Ya kifamilia.
Hongera sana, uko vizuri na unaakisi kile ambacho unachokisema kwamba wanawake wanaweza, na mimi naona hapa unaweza kweli.
Ah, shukrani.
Wewe inabidi wafikirie sasa, CUF wafikirie kukupa nafasi zaidi pale.
Inatosha.
Mimi naona bado bwana.
Kidogo kidogo inatosha hiyo.
Tukifika mwaka 2020 tukuone sehemu unaweza.
Ete, inshallah.
Uko vizuri sana. Na mtazamaji, na mimi pia naweza. Kwa hiyo ukiniona sehemu unaweza ukanipa tu nafasi. Naitwa Shaaban Maulidi, tumekuwa pamoja katika Kurunzi la Mlimani TV. Tukutane tena Alhamisi ijayo hapa hapa ndani ya Kurunzi. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata kutoka hapa hapa Mlimani TV. Siku zote tunakwambia elimu kwanza.